Ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kampeni hii ya moto wa uamsho ilizinduliwa mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika kanisa letu zuri la TAG Majumba Sita. Kwa hiyo tuliangalia tathmini yake tangia kipindi kile mpaka tarehe ile tulioanza Septemba 2. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo tuliangalia kwamba lengo lake ni nini hasa, na siku ile tulikuwa tumekusanyika pale jimbo zima la Kati Kusini, tulikuwa tumekusanyika pale Majumba Sita, na kwa tulikusanyika kwa sababu tumepata taarifa kama washirika wa Tanzania Assemblies of God TAG kwamba tunahitajika pale. Kwa nini tunahitajika? Liko jambo tunakwenda kuambiwa. Jambo gani tunakwenda kuambiwa? Tutakwenda kulisikia pale. Lakini ilitoka wapi? Tulisikia kwamba imetokea Dodoma, baada ya wazee wetu watumishi wa Mungu walivyokaa wakafanya tathmini, wakakompea picha halisi ya kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, wakalikompea na kanisa hili la leo, wakashika vichwa, wakaitana, wakasema tukutane wapi? Wakasema Dodoma. Walipofika Dodoma wakajadili. Nafikiri kila mmoja waliulizana maswali kwamba unatazamaje kanisa, unaliangaliaje kanisa, ni picha gani unaiona ndani ya kanisa? Na wakaulizana maswali, je, unavyoona kwamba tumepoa au tumewaka? Nafikiri walisema wengi wao kwamba tumepoa, kwamba tumezima. Kwa hiyo wakajadili tumezima kwa nini, walijadili. Kwa hiyo wakakubaliana katika majimbo mengine na katika jimbo letu zuri la Mashariki Kati Kusini, tarehe ile 18 mwezi wa kwanza ndio tulizindua kampeni hii ya moto wa uamsho. Haleluya! Kwa hiyo wakati tunazindua, tulikubaliana pale wote kama washirika wa kanisa la mkoa, maana ya jimbo, kwamba tutajiweka wakfu kwa ajili ya kampeni hii ya kutaka moto wa uamsho, na kila mmoja aliyekuwa pale alipewa kitu hichi, alipewa hii ambayo ni tamko la kujiweka wakfu kwa ajili ya miaka 13 ya moto wa uamsho, 2020 mpaka 2033. Haleluya! Kwa hiyo katika kipindi hicho ni kama siku ile, ni kama mfano wa mkulima ameenda shambani akasembua shamba, Kwa ajili ya maandalizi ya kupanda aidha maharage ama mahindi, whatever, lakini agenda yake ni kupanda mbegu. Kwa tuliitana pale kusembua shamba na kupanda mbegu. Ni kwamba pale sasa kila mmoja akapata taarifa kwamba yuko namna gani, ana hali gani, anatakiwa afanye.